Jina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku ya leo tena nimekuja tena kuja kuzungumza machache ambayo mimi binafsi yameweza kunifurahisha na ambayo nahitaji yafanyike na yameshafanyika, kwamba kuhakikisha nchi inakuwa kwenye amani, kuwadhibiti watu wanaojaribu kuleta chokochoko. Tutazungumza mengi siku ya leo. Kwanza nitumie fursa hii, ndio jambo kubwa kabisa, huo ni kwa utangulizi, lakini nitumie fursa hii kubwa kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru sana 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 pasipokuwa na kikomo, kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. Tunapozungumza muweza wa yote, amani yetu, utulivu wetu ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayetusababisha sisi kuwa hapa, na niwaombe wa Tanzania wote, Mungu aendelee kuwajaza amani na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa rehema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, asibabaishwe na baadhi ya watu wachache wenye uchu wa madaraka, watu ambao walikuwa serikalini, wengine wakatoka kwa njia zao tu wakaamua leo eti Rais Samia wanamtaka wamuoe. Ni kitu ambacho hakitawezekana hata punje kidogo. Nitumie nafasi hii tena kuendelea kuyazungumza haya ambayo tunazungumza kila siku. Tunaona maneno ni mengi, kuhongwa kwa vigogo baadhi yao kwa ajili ya kuihujumu serikali, wengine walishawishiwa wakakataa, ushanifahamu. Kwa hiyo kimsingi na msingi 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 na msingi, na haya yote mengine yamezungumzwa kwa sababu kuna watu inavyosemekana, kwa sababu sina uhakika zaidi, lakini nilisikia sikia, lakini nilikuwa napita sehemu nikasikia sikia wale watu siweza kwa kariri, nikataka kuuliza. Kuna watu ambao waligombea nafasi za ubunge nao walifatwa na kina Mpina, walifatwa katika watu ambao walifanikiwa kuwateka kuwachukua, mmojawapo ni Msiba, wale nimemchukua, wakiwashawishi kwamba Rais Samia ina maana hawataki wale watu ambao waligombea wenye pesa. Wanasema huo sio ukweli, Rais Samia hakuhusika kwenye jambo lolote kwenye hilo, yeye alikuwa ni mwenyekiti, lakini kulikuwa na watu wengi, ushanifahamu, kwa kila mmoja na mapendekezo, lakini kilichoamua ni jimbo husika ndilo lililoamua, kwa sababu kuna ile kamati ya kupendekeza majina ndiyo iliyopendekeza majina, ndio maana majina ya Chama cha Mapinduzi yalikatwa, lakini kina Polepole pamoja na Mpina ndio watu waliohusika kushawishi watu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba wakiame chama hicho, kwamba chama hicho si chama ambacho kina wajali hali, kwa sababu na anasema wengi wao waliogombea walikuwa watu wenye pesa. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wa Tanzania ambao mlitia nia, kila nafasi inatoka kwa Mungu, haitoki kwa binadamu. Siwaambieni tu mtu. Ukiona mtu umefanikiwa ujue jukumu hilo limetoka kwa Mungu, si kwa binadamu. Ni maisha mangapi umeishi, ni vitu vingapi umefanya huko nyuma na umeweza kufanikiwa mpaka kufikia hapo siku hii ya leo. Kwa hiyo isipelekee kina Polepole na kina Mpina kina Gwajima wakawashawishi mkatoka kwenye kundi la kumuunga mkono Rais Samia, mkaondoka kwenye kundi la mkaenda kwenye kundi la kumpiga vita Rais Samia. Mimi ni washauri tu tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama hamkupata nafasi, kwa sababu nafasi mlionayo ni nafasi kubwa kuliko unavyofikiria. Kuwa mbunge ni dhamana kubwa sana, na kuwa mbunge si fahari, bali ni shida. Wengi wao kama wanafikiria kwamba ukisha kuwa mbunge inakuwa ni fahari, sio fahari, ni lawama zilizo nyingi. Mimi bahati nzuri nimekaa na mbunge mmoja, ni marehemu sasa hivi, Mungu amrehemu kwa aliko imani yake. Nilikaa naye kwa muda mrefu, nilikuwa naona lawama anazotupiwa, nilikuwa naona kesi ambazo yeye binafsi alikuwa anatupiwa. Kwa hiyo kimsingi unapokuwa kiongozi, kiongozi ni mtihani, wanafiki ni wengi. Mimi tu nilibahatika nikateuliwa kwenye kitaasisi kimoja hivi, sio cha kidini, maana sasa niko kwenye taasisi moja ya dini nimeteuliwa, ni mwenezi. Unajua ukimpenda Mungu, Mungu naye anakupenda, anakupa zawadi. Kwa hiyo mimi nimepewa zawadi, nimeteuliwa kwenye taasisi moja ya dini. Nashukuru Mungu, niseme tu kwa imani yangu alhamdulillah. Naona niliteuliwa kwenye taasisi moja hivi za kijamii za kawaida za wananchi wa kawaida hizi ambazo sio sekta ya serikali. Sijaanza kufanya kazi, fitina nilianza kuipata pale, nikasema bora kwenye harakati zangu kuliko fitina za hapa. Ubaya zaidi kwamba ukishakuwa kiongozi, anayekupiga vita sio mtu ambaye, ni yule mtu ambaye unamwamini. Nilianza kupigwa vita, ameanza kujinufaisha, taasisi haina muhuri, haijasajiliwa. Kwa sababu nimewekwa mimi mbele ili mradi ile taasisi ipate nguvu iende ikasajili, kwa sababu watu wengine tuna bahati kwamba Mungu katujalia ushawishi. Ushanifahamu? Tukienda kwa mtu tukiongea naye na Mwenyezi Mungu ajalie, sio kila mtu anayo bahati. Mtu anakuelewa, anaweka kitu.
Kwa hiyo walinichukua mimi kwa lengo wanitumie kwa manufaa ya ile taasisi. Nikasema nitatumika kwa sababu ile taasisi na watu, na wale watu wana familia, wanategemea ile taasisi, wale maisha yaende, ngoja niingie. Nilipoingia baada ya kufika pale, nataka hapa naonyesha ubaya wa fitna. Ushanifahamu? Baada ya kufika pale tumekaa mwezi wa kwanza ndo process zinaanza, nimeshawishi kweli, nikamshawishi mdau wangu akawalipia ofisi. Ofisi ikapatikana. Ikatolewa hela kutosha pale, ikapatikana ofisi. Nikasema jamani, ishapatikana ofisi. Waliniteua kwa muda tu mwenyekiti. Unaona muda wa mwaka mmoja. Kweli baada ya vile kilichotokea, jambo likaenda. Tukawa tunafanya process sasa kuweka furniture mle ndani. Mimi na kazi zangu na riziki zangu Mungu tokee miaka hiyo napata, Mungu ananijalia. Kuna mtu mmoja akaanza kushawishi wenzake, huyu mbona kama anafanikiwa. Hajiulizi hapo nyuma nilikuwa naishije, hajiulizi hapo nyuma nina vyanzo gani vya fedha, hajiulizi hapo nyuma nina wadau kiasi gani. Wao wenyewe wamenichukua mimi kwa ajili ya kwenda kuwachukua wadau kwenda kuwapelekea, kwa sababu yeye mpaka anafika hapo, hao waliofika hapo wamefika kwa ajili yangu mimi. Na maana mimi nimepambana nikawachukua wale nikawatambulisha. Ushanifahamu? Kwa wale wadau wakawaelewa. Ushanifahamu? Kwa hiyo katika haya maisha kuna watu kazi yao ni fitna, wakafitinisha mpaka wakanivunja moyo, wakasema nyinyi mnataka tujikwamue, mjikwamue in short. Ushanifahamu? Mtoke level fulani muingie level fulani. Wakaanza kuniita vikao vya siri, bwana hapana, hii taasisi lazima ufanikiwe. Nikasema biashara mimi siwezi. Kama tumeamua kwenda wote twende wote kwa pamoja. Ushanifahamu? Kama mimi ningeamua kufanya mimi mwenyewe na taasisi yangu inaitwa Kalamu ya Samia, nimecreate taasisi yake ile ya Samia Kalamu Award. Mimi na taasisi yangu inaitwa Kalamu ya Samia, sianza kuifanyia kazi bado. Ile miradi nasubiri mama apite, akishapita tunazungumzia ile miradi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikaona hawa washaanza kupiga fiti na ngoja nirudi nyuma. Tokeni nimerudi nyuma hakuna kilichoendelea, taasisi mahututi. Napoambia hiyo jambo, hiyo taasisi ni mahututi, mpaka leo ninapokuambia taasisi ni mahututi kwa sababu fitna. Unapokuwa kwenye uongozi ni lazima uwe makini sana. Fitna ni kubwa mno. Fitna ni kubwa. Kwa kupata uongozi haina maana kwamba kwako usiwaze zile posho za bungeni. Huku nje kuna zaidi ya posho za bungeni. Labda nikwambie tu ukweli. Kama wewe uliweza kuchukua fomu 500,000, kama ulikuwa na uwezo wa kuweza kukaa ukasema kwamba utachangia Chama cha Mapinduzi labda milioni 10, labda milioni kadhaa. Ushanifahamu? Hiyo hiyo posho ulionayo unaweza ukafanyia mambo na ukafanikiwa. Ushanifahamu? Usapoti chama sio mbaya, lakini kukaa bungeni haina maana ya kwamba inakwenda kukurahisishia maisha yako. Hapana. Ndugu Mtanzania, ndugu unanitizama ambao ulichukua fomu ukakatwa, usijilaumu, kishukuru, mshukuru Rais Samia anakupenda, kwa sababu ungepewa dhima ambayo ingeenda kukupelekea ukaondoka mpaka kwenye mfumo, yaani ukaondoka kifikra. Yani jiulize, wabunge waliotoka bungeni leo hata tunawasikia hata kwenye biashara zao hatuwasikii. Kwa nini? Walikuwa na matumaini fulani wakayaweka kichwani, lawama zikawa nyingi, wakaanza kuchukiwa mpaka kwenye eneo lao. Kwa kiufupi, msijilaumu sana. Hapa nilikuwa nawapa tu ujumbe, msijilaumu sana wala msilaumu sana Chama cha Mapinduzi, wala msimlaumu mwenyekiti. Mwenyekiti hana kosa lolote hata kidogo. Mimi nilimsikia mtu, ndio maana wakawashawishi kina Musiba au kina Gwajima, wakawashawishi kina Musiba, wakashawishi watu ambao wanapawa, nyie ameni bwana. Waliompata ni Musiba tu na Mpina, ndio watu ambao waliwapata, wamewashawishi wakawapata. Na alikuwa anaongoza jopo hili ni Polepole na mwenzake Gwajima. Maana kuna vitu vinachezeka chini ya kapeti ambavyo wao wanajua kama sisi hatuvijui, lakini tunavisikia. Kwa kimsingi kwamba mambo hayo ni lazima tuiangalie. Uongozi si jambo jepesi. Uongozi ni dhima kubwa sana. Uongozi ni dhima kubwa sana. Kwa hiyo unapokosa nafasi ya kuwa kiongozi, usijilaumu wewe wala usimlaumu binadamu yoyote. Wewe mshukuru Mungu kwa sababu amekuepusha na vitu vingi sana. Kwa sababu si kila kiongozi anaweza kakaa akafanya yaliyokuwa mazuri. Kama tunavyoona Tundu Lissu. Tundu Lissu alikuwa ni mbunge, lakini Wanasingida leo ukiwauliza uongozi wa Tundu Lissu nyinyi mmenufaika na nini? Jibu hakuna. Uongozi wale watu wa hai Mbowe, sijui Mbowe kwake, ukiwauliza uongozi wa Mbowe mmenufaika na nini? Hai, wanakuambia hamna kitu. Tukiangalia uongozi wa nani huyu? Walema, nyinyi mmenufaika nini na uongozi wa Lema? Hola. Lakini ni wapiga kelele, ni wapiga kelele, wanakula pesa wanazopewa, wanakula posho, wanakula pesa za wananchi, alafu leo wanakuja kusema wanazikisha zikula kwa zile pesa, leo wanakuja kusema serikali haijafanya chochote, wakati wao ndio walipewa dhamana ya kuweza kusimamia. Kila jimbo lilikuwa na mfuko wake, Kila jimbo lina utaratibu wake. Je, hizi pesa za mfuko wa jimbo Mbowe alizipeleka wapi? Hizi pesa za mfuko wa jimbo Tundu Lissu alizipeleka wapi? Hizi pesa za mfuko wa jimbo Heche alizipeleka wapi? Hizi pesa za mfuko wa jimbo Lema alipeleka wapi? Lazima mkae mjiulize, hizi pesa ni lazima wapewe. Zaidi ni watu wa kutembea na mashangingi kama tunavyoona Heche gari anayotembelea ni gari ya mmoja kiongozi, moja ya waziri, imesajiliwa kwa jina la mkewe. Ushanifahamu? Kwa wakati mwingine tunapojaribu kulaumu wananchi, hawa wenzetu wanatutumia tu, hawa Chadema wanawatumia tu, kama nyinyi ni pamapoyoyo, nyinyi wanachama mnachukua kama ni mapoyoyo. Nendeni Chama cha Mapinduzi mkajenge nchi, chama pekee kilichojenga nchi na kinachojenga nchi. Leo mafanikio tumetoka kwa mkoloni, ushanifahamu? Mnataka mapinduzi gani? Mapinduzi gani mnawataka? Mapinduzi tumeshafanya kipindi cha mkoloni. Chadema haiwezi kufanya mapinduzi kwa sababu imeshindwa kufanya mapinduzi Chadema ndani ya chama chake. Kwa hiyo msikae mkajazwa upepo na watu wasiokuwa na maslahi na taifa hili, watu wasiolitakia vyema taifa hili. Rais wetu amekuwa akihangaika. Tuangalie kutekeleza miradi ndani ya miaka 4 si jambo dogo, ni mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. Alikuwa haina budi, lazima kaazime pesa ahakikishe ile miradi aliyoachiwa na Dr. John Pombe Magufuli aimalize. Haikuwa kazi ndogo. Nyinyi mnaweza mkafikia tu jambo dogo, kushawishi mtu akupe pesa yake si jambo dogo, asikwambie mtu. Kwa hiyo mimi nina mambo mengi sana, maana ushawishi wa vijana, watu vijana sifanye, hakuna vijana. Tuna na fursa na tuna nafasi, tutumie raha Dar es Salaam kwanza, unaweza ukaanzisha chochote na ukapata hela. Hey, raha mji wa Dar es Salaam, mnaoishi Dar es Salaam. Ushanifahamu? Unaweza ukaanzisha chochote na pesa ukaipata vizuri tu. Ushanifahamu? Napozungumza unaweza ukaamua kuchoma tofali, unaweza ukaamua kufanya chochote, unaweza ukaamua ukawa unakotesha chupa, mtaji wako tu kidogo tu, 200,000, 300,000, ukokotesha chupa. Unaweza ukaamua kufanya chochote ili mradi pesa mkononi mwako iweze kuingia. Unaweza kuwa mwanaharakati kama Kombo. Kwa mwanaharakati kama Kombo, tetea. Unatetea, unatetea tu, unapataje hela? Si unaposti video zako, watakupa tu riski yako kama Polepole. Sasa imekuwa kama sisi tu. Polepole imekuwa kama sisi, ni content creator. Afadhali ya sisi tumekuwa tukiwapinga, tumekuwa soma kiki ma content creator. Polepole hana mshahara. Polepole hana mshahara sasa hivi popote, labda tu huko alikoongwa kwamba aje aichafue taifa ndiko anakotegemea. Kwa hiyo kimsingi taifa ni jambo muhimu kuliko maisha yako wewe binafsi sana. Ukifanya mchango mkubwa kwenye taifa, Mungu siku yoyote atakufungulia. Mimi nawaambieni ukweli. Hata haya maneno nayazungumza mimi, nawaapieni wallahi wabillahi, kwa mujibu wa imani yangu naapia. Ipo siku Mungu kama anafanya jambo jema kuwatetea Watanzania wanao hai, Mungu mimi atakuja kunifungulia one day. Ushanifahamu? Mungu atakuja kunifungulia tu. Bwana Kombo, sasa riziki yako hii, umefanya kazi kubwa. Ni zaidi ya miaka 4. Zaidi ya miaka 4 mimi natetea serikali yangu, natetea serikali yangu. Kwa hiyo naamini one day Mwenyezi Mungu kwa rehema zake yeye mwenyewe, kwa njia anazozijua yeye mwenyewe, ukifanya jambo lote Mungu hakutupi mkono. Kikubwa unachotetea, unawatoa watu kwenye tempa, wengine wanaenda kuabudu kwa amani, wanarudi kwa Mungu, wanashukuru kwa neema walioipata, kwa sababu kwenye nchi ukipata neema yoyote, ukipata amani ndio neema kubwa zaidi. Shukuru, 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 shukuru. Na sisi tunasisitiza kwamba kama sisi wanaharakati, hususan mwanaharakati mimi, ushanifahamu, sio mwanaharakati wale, mimi ni mwanaharakati mimi, mwanaharakati mzalendo, mimi ndo naliombea taifa hili wa amani. Mungu alifanyie wepesi liwe naendelee kuwa na amani. Marais wetu na viongozi wetu wasikorogwe korogwe na watu, wasivishwe vishe maneno na watu. Mpaka sasa hivi nikiangalia kwenye trending, nimelala siku moja nikaota Rais Samia ameshinda kwa kishindo. Kuna baadhi ya vyama vimesusa nini? Vimesusa uchaguzi. Nawaambieni kweli, hii ndoto nimeiota. Rais Samia ameshinda kwa kishindo nchi nzima. Kuna chama kimoja, sijui ni chama gani hiki, mtakuja wamesusa uchaguzi, wamesusa matokeo. Ushanifahamu? Sikumbuki ni chama gani, ila wamesusa matokeo. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba kama mimi ninazungumza maneno haya kila siku kuipongeza serikali, leo nakuja kuoteshwa kitu kama hichi, jua ni kweli ndicho kinachokwenda kutokea. Rais Samia anashinda kwa kishindo, kuna chama kitasusia uchaguzi. Ushanifahamu? Kitasusia uchaguzi, matokeo, kitasusia matokeo. Kwa hiyo kimsingi hivi ndivyo ilivyo. Na katika mtu ambaye nilimuona katika ile ndoto, mmoja hapo ni Zitto Kabwe akilalamika, Sasa malalamiko unalalamika hayana msingi, baadaye wanakuja kujichanganya wenyewe. Hapo katikati hapo sielewi kilichotokea ni kitu gani, kashtuka. Unanifahamu? Kwa Rais Samia anaendelea kwenda kushinda kwa kishindo. Na kama nilivyokuambia mimi mwanzo sikuanza hizi harakati hivi hivi tu. Nilianza hizi harakati kwa ndoto. Nililala nikaota, nikaambiwa rais mwenyewe anazungumza kwenye ndoto. Thumma wallahi, na hapa Mungu ni shahidi. Unajua naweza tukazungumza haya tukaona Kombo ni chawa anajipendekeza, na waambieni ukweli. Niliota hii ndoto, Mungu ni shahidi. Anasema Kombo, simama, tetea nchi yako, tetea rais wako. Akizungumza mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hapa wallahi wabillahi niliota hii ndoto. Sikukurupuka tu kuanza kuongea ongea, hata kama naongea maneno ya ovyo, sikukurupuka tu kuongea ongea. Nilipata kibali, nilioteshwa ndoto. Wengi wanapuuzia ndoto zao. Huwezi kujua nini maana ya ndoto. Ushanifahamu? Ukishaona ndoto hii ni muhimu. Ilikuwa ni kazi ngumu sana mimi kuanza kufanya hii harakati. Ilikuwa kazi ngumu mno. Na waeleza ukweli. Ilikuwa kazi ngumu sana. Mimi leo watu wengi wanamlaumu Rais Samia. Mimi naenda kujitokeza kumsemea hivi Rais Samia. Itakuwa rais anasema pote mbali mbali Mwenyezi Mungu kaniotesha. Nitasimama na hilo mpaka pale nitakapoteshwa nisimame kuzungumza. Unaona? Mpaka pale nitakapoteshwa nisimame ni kuzungumza. Kwa hiyo si kwanza ile harakati kwa kukurupukia tu. Ndio maana leo wengi mnanifahamu. Huyu Kombo vipi? Kichwa chake kichwa maji. Si ubonge kama nini? Wengine wananiona kipara sio nini na nini? Kubwa zima ovyo. Mara wengine wananitukana, wananiita kila majina. Lakini ninyi niiteni kila majina. Mimi nimepata kibali. Sizungumza maneno ya kinafiki. Niliota ni Rais Samia akisema nitetee, itetee serikali yako, itetee nchi yako, tetea viongozi wako. Ndiyo jambo kubwa ambalo mimi lilinikuta, ambapo siku hii leo unaniona na hapa, thumma wallahi, kwa imani yangu hichi ndicho kilichotokea. Ndio maana leo nimekuwa nikizungumza na Mungu alikuwa anajua kwamba Kombo akikaa kwenye position hii ataenda vizuri. Kwa hiyo jamani, msione tu tulikurupuka, tulizungumza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehma na kheri kubwa ambayo siku hii ya leo ambayo tunaipata kutoka kwangu mimi kuzungumza. Sio matakwa yangu tu yalikuwa, ni ndoto ambayo niliiota, na jukumu hili ndio maana nalifanya. Ninadhalilika, ninatukanwa potelea mbali. Zamani nilikuwa situkani, nilikuwa sina mipaka kwenye kutafuta riziki. Mungu shahidi, nilikuwa sina mipaka kwenye kutafuta riziki. Sasa hivi nina mipaka kwenye kutafuta riziki. Asikwambie mtu, kwa sababu watu wengine wakikuona wanaanza kukunanga. Mimi kuna siku moja nilizungumzaga zamani, kuna watu kwenye daladala, nilipanda siku moja daladala, watu wakataka sijui, kuna mtu mmoja kaa anakuja kunisuma, sio alikuwa ameshika mkono, sio ameshika bisi, bisi ameshika mshika tu, sijui. Nilivyoona kama kichwa kile nywele zilisimama, iliposimama gari tu nikashuka. Alafu jamaa mmoja akanionyesha kidole, wewe, simkumbuki ilikuwa ni nani. Tokea siku hiyo mpaka leo mimi kupanda daladala peke yangu sipandi. Ushanifahamu? Kwa hiyo hii kazi msione kama ni jambo dogo. Ndio maana naomba nyinyi jamani, mlikuwa mnakimbilia uongozi, mnasema uongozi. Uongozi ni dhima na haya majukumu ni dhima kubwa. Jamani, msimuone Kombo anaongea mkafikiri ni jambo dogo, sio jambo dogo. Bado hata mimi mwenyewe nina watu wananiwinda. Nawaambieni wananiwinda, wananiwinda, Mungu ndiye anayenilinda. Hii kazi nimepata kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mimi niseme tu kwamba Watanzania ndugu zanguni, tusijaribu kuvurugwa na watu wenye tamaa za madaraka kama kina Mange Kimambi, kama kina Gwajima, kama Polepole, kama mzee Dr. Slaa. Hawa watu wote walikuwa ndani ya serikali na walikuwa wakisifia vizuri serikali. Leo wameweza kutoka. Musiba simtolee mfano, Musiba njaa tu ndugu yangu, hana hela. Njaa ndio inayomsumbua. Ndio maana akaenda Mwibara kwenda upande wa ACT. Wewe usimlaumu, ana njaa, ana njaa. Ila mimi kazi sijakurupuka. Ndio maana sichoki kila siku. Sina hela, ukweli sina hela, na kila siku najitokeza naongea. Na Mungu ananifungulia maisha na kwenda. Katikati hapa nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa naumwa. Nimeumwa kwa muda mrefu, nilipata matatizo, nilipata ajali. Ushanifahamu? Kwa kiufupi, hii kazi sio kazi lele mama, ni kazi ngumu. Watu wengi kwenye mitandao, kwa sababu hii ni mitandaoni. Mimi kuna watu nishakutana nao live wananiambia mtoto mjinga sana, unacho wewe kila siku nikupongeza pongeza, tukupongeza pongeza. Nikamwambia jamani, ndio kibali nilichopewa mimi na Mungu. Kuota ina maana ni ujumbe. Unajua sisi binadamu kila mtu ana njia zake. Unaweza ukamuona leo Kombo ni bwege, Kombo hana akili. Sawa, hauwezi kuona wote wana akili na wako sawa. Kwa kimsingi mimi niseme kwamba lazima mfahamu nini mnataka viongozi ambao mliokatwa. Msiwasikize kina Gwajima, msiwasikize kina Tundu Lissu. Mimi yangu leo alikuwa ni hayo. Kama kuna sehemu yoyote ambayo nimewakwaza, nitumie fursa hii kuwaomba radhi kabisa wote mlionitizama kupitia hapa hapa kwenye channel ya ndugu zetu Swahili TV. Asanteni sana kwa kunisikia.